Leo kuna hii hapa ambayo unaiona, lakini kuna nyingine ambayo imeongezewa vitu fulani hivi. Ni hii hapa ambayo unaiona hapa. Zote ni ramani moja isipokuwa jengo moja limeongezewa frame pamoja na fence. Sasa ramani ni hii hapa ambayo naenda kuanza nayo. Nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na ramani za makazi kwamba jenga nyumba viwili vitatu, ishi hapo nini, ama ulipopanga na nini, lakini sasa kuna wale ambao tumeshawahamasisha vya kutosha, lakini wamegoma kuhama sehemu waliopanga. Kwa hiyo tunachokifanya tunawaboreshea tu mazingira na kufanya sasa waendelee kupanga na wawe wapangaji ambao wanaenjoy pia. Sasa wewe ambaye unataka kumfanya mwenzako awe mpangaji wa kudumu, unatakiwa kumwekea kitu kama hichi hapa. Hii ni jengo ambalo ni nzuri sana, lakini pia wale ambao wanapanga sio kwamba ninawasema vibaya, hapana, kwa sababu wapo ambao wanapanga kwa sababu maalum. Sio kila mmoja anapanga kwamba hana sehemu za kuishi au hana nyumba, hapana. Kuna mwingine anapanga ili awe karibu na kazini kwake. Kwa hiyo zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kukupelekea wewe uweze kupanga. Sasa hii hapa ni kitu kizuri sana ambacho wewe unaweza ukaenda kuishi hapo na utaenjoy sana, kwa sababu kwenye jengo letu hili hapa, kwanza tunapata jumla ya unit 4 ambazo ziko katika jengo moja. Unit 3 zina chumba kimoja self, sebule na jiko, chumba kimoja self, sebule na jiko mara tatu, na unit ya 4 yenyewe ni chumba kimoja ambacho kina jiko kikitumia choo cha public ambacho kipo nje ya hili jengo. Jengo kama hili hapa unaweza kuliona ni very simple, yani jengo ni la kawaida sana, lakini pia hapa kwenye idadi ya tofali 1200, 1200, 2400 jumlisha 1200 inakuwa 2600, jumlisha 800 inakuwa 2600 ni 3000, 3200 of course. Tofali za blocks zinakuwa 3200, lakini pia tofali za kuchoma ni tofali 12,000. Unaweza kukamilisha jengo hili hapa. Kwa hiyo unaanza kumiliki jengo kama hili hapa, lakini pia watu watapanga hapo kwa sababu ni eneo ambalo ni nzuri. Lakini pia kila mpangaji anatamani pia apange sehemu ambayo ni nzuri na sasa kila kitu ambacho atakuwa akikihitaji akipate kwa wakati, lakini pia apate heshima pia kwamba anaishi sehemu fulani. Unajua kuna watu ambao hadhi yao sio wa kukaa uswahilini au kukaa sehemu ambako kumechanganyika changanyika sana, hapana. Kuna wapo watu ambao hadhi yao ipo huko na wapo watu wengine ambao wao wanahitaji sehemu za utulivu na wanahitaji sehemu nzuri na jengo lile la kisasa pia aweze kupata mahitaji yake yote. Hata kama amepanga single, basi awe hata na sehemu ya kupika, isije ikatokea sasa amelala na mtungi wa gesi ukamlipukia ndani ikaja ikawa kasheshe. Sasa hata hapa kwenye chumba ambacho ni single kuna sehemu ya wewe kwenda kupika hapo. Baada ya hapo utakuja ulale zako na mambo mengine yataendelea kama ambavyo ulikuwa umepangilia. Jengo hili limewekwa kwenye kiwanja chenye urefu wa mita 24 na upana wa mita 13. Kwa hiyo ni 13 kwa 24. Kiwanja ni slim, ni chembamba lakini pia ni kirefu. Kwa hiyo jengo kama hili hapa limefit, limekaa vizuri sana, lakini hata hilo linalokuja na kuonyesha hapo lenye jengo lenye frame kwa mbele nalo pia limejengwa kwenye kiwanja hicho hicho. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tumeweza kuachia nafasi, lakini pale tumeweza kuweka frame. Kumbuka sio kila mtu ana malengo ya kuweka frame kwenye jengo lake. Kuna mwingine anaamua kuacha eneo la wazi litumike kama parking kwa wale ambao wanaishi kwenye nyumba yake. Inaweza likatumika hivyo kwa sababu hata ile ambayo tumeweka frame bado tumeacha nafasi ya kuweza kupaki gari moja. Sasa inategemea na gari gani, gari litakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu upana wa eneo ni mita 4 of course. Sasa mita 4 na gari zetu zina almost mita 1.5, mita 2. Kwa hiyo unaweza ukapaki gari hata mbili ndogo ndogo pale na kila kitu kikawa mwake, kikawa fresh. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kwenye jengo letu la kwanza. Kumbuka hilo. Picha za muonekano wa 3D kwenye jengo letu la kwanza. Kwa hiyo naendelea kukuonesha hapa uweze kuona kila kitu. Uweze kuona kila kitu, isije ikaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu hujaviona ninakuficha ninakufanyia, hapana. Nachohitaji nataka uone kila kitu ili baada ya hapo tunapo move kwenda kuangalia jengo lingine uwe tayari umeshapata picha na umeelewa zaidi kuhusiana na jengo letu hili hapa la kwanza. Sawa? Jengo hili hapa la kwanza. Unit kama nilivyokuambia unit ni 4, ambapo unit 3 zina chumba sebule, chumba self, sebule na jiko, lakini unit ya 4 ni chumba tu single lakini na jiko lake ndani. Na picha ndio kama ambavyo unaziona hapa. Huko mbeleni naenda kukuongezea kitu, ni kinachoenda kuongezeka hapo ni fence pamoja na jengo la frame ya biashara kwa mbele ya jengo letu hilo hapo. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukitafuta ramani zaidi, hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kupata wasaa wa kuzitizama ramani nyingi zaidi Kwa sababu ramani tulizonazo ni nyingi mno. Sijui mnanielewa naposema nyingi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna zaidi ya ramani 1000 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo sasa hapo unaweza kuona ni kwa namna gani ramani ni nyingi. Kwa hiyo unaweza kutufollow mitandao yote, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kufikia na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690. Lakini vile vile bati, kwa upande wa bati, jengo hili hapa linatumia bati 120 za futi 8. Of course kama tutatumia futi 10 tutatumia jumla ya bati 80. Hapa tunaenda kwenye jengo letu la muonekano wa pili, plan namba 2. Sawa, ambalo linajumuisha pia fence na jengo letu la biashara au chumba cha biashara kwa maana ya frame ya biashara. Jengo ndo kama ambavyo unaweza kuliona. Kwa hiyo unaweza kujenga kwa vile, lakini pia unaweza kujenga kwa hivi bado ikawa kishua zaidi. Kwa sababu unapoonekana kwamba mtu anaishi kwenye unit lakini anatokea katika jengo hili hapa, moja kwa moja inampa heshima na yeye pia atakuwa anahisi vizuri, ana feel good kwamba anaishi sehemu nzuri na anaishi sehemu ambayo ni salama. Kwa sababu sehemu kama hizi, unapokuwa unaishi sehemu nzuri, pia inakuhakikishia usalama wa vitu vyako au mali zako ambazo unakuwa nazo wakati ambapo utakuwa unaishi hapo kwenye jengo lako hili hapo. Kwa hiyo kama unaishi sehemu ya mashaka mashaka, nayo pia inakuwa ni changamoto, hata vitu vyako navyo pia vinakuwa ni changamoto kuvitunza. Kwanza kwa hata nguo ukifua unalazimika kuilinda ili watoto wa mjini wasije wakapita nayo. Sasa hapa sahau kuhusu kitu hicho. Nafasi imezingatiwa, nafasi ya wewe kuweza kufua nguo zikaanikwa vizuri sana, kwa sababu setback imezingatia sheria zote za mipango miji na jengo hili limezingatia sheria zote za mipango miji, na kama ambavyo unaweza kuliona muonekano, lakini pia ubora ndio vitu ambavyo sisi tunavizingatia sana. Tunataka tukupe kitu kionekane vizuri, lakini pia hata kwenye ubora kwamba ionekane kwamba kile kitu kiko bora, lakini kinaonekana vizuri. Hata yule atakayekuja kutembelea kwako na alijenga nyumba yake kwa kukurupuka bila kutumia ramani, basi aje ajifunze jambo, aje ajifunze kitu kutoka kwako na aone umuhimu wa yeye kuweza kujenga kwa ramani. Kwa hiyo muonekano wa mbele ndo kama mnaweza kuona hapo, kuna geti letu hapo, simple tu, sio kubwa sana wala sio la ghali. Lakini pia muonekano wa ndani ndio kama ule ule ambao tumeweza kuona mwanzo katika jengo letu lile la mwanzo. Kwa hiyo lile jengo kubwa ni lile ambalo nimeweza kuonesha mwanzo, lakini hapa tumeweza kuongeza tu kitu kimoja au viwili. Ni jengo la frame la biashara, lakini pia na fence ya jengo letu hili hapa. Kwa muonekano wa juu ndo kama ambavyo unaweza kuiona. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.